So they are fearing this man because what is inside that man is so powerful that they are fearing that what is inside Gachagua, but no, they are not fearing Gachagua. They are fearing what is inside Gachagua. Because he is a chosen man. He is a chosen leader by God. Why do these leaders fear Gachagua? Kwa nini wanamwogopa Gachagua? Kila mtu akiamka ni Gachagua. Kila mtu akiamka pande hii Gachagua. Sudi akiamka pande ile Gachagua. Ichung'wa akiamka pande hii ni Gachagua. Farah Maalim akiamka pande ile ni Gachagua. Kwani huyu Gachagua ni nani? Why do these people, why do these leaders, why do these MPs, why do these some senators, they fear Gachagua? Who is Gachagua? Yesterday, I did analysis for Honorable Deputy President Gachagua. Nikajiuliza huyu mtu ni nani? Kwa sababu anaogopewa kila pahali. Kwani yeye ni nani? Na kila mtu akiamka ni jina yake. Kila mtu akiamka anasema vile anasema, kila mtu anamwangalia ataenda wapi, ataenda kusema nini, atakuwa pande gani, atakuwa kwa kanisa gani, atakuwa sehemu gani. Huyu Gachagua ni nani? I came to understand that this man called Gachagua is a chosen man, is a chosen leader by God. Unaona, hakuna mtu anaweza kuingilia, hakuna mtu anaweza ongea vibaya yako akiwa wewe if you are not a chosen man, if you are not your chosen leader. Kwa sababu kile kiko ndani yake ni kikubwa kuliko the other leaders. So they are fearing this man because what is inside that man is so powerful that they are fearing that what is inside Gachagua, but no, they are not fearing Gachagua. They are fearing what is inside Gachagua. Because he is a chosen man. He is a chosen leader by God. Look at every scenario. Wherever Gachagua go, he is attracting everybody. Hata akienda kwa nchi, akienda kwa kaunti zingine, akienda Kakamega, akienda Ukambani, akienda Coast, akienda Central, akienda wapi, akikuja Nairobi, hata ni kwa kanisa, kila mtu anataka kumuona, kila mtu anataka kumsikiza. Because the grace and the favor of God is upon this man. And I am telling you, whether you like me or where you like me, where you are abusing me or where you like me, I don't care. I am telling you the truth. And this man will make a difference in 2027. Any party that he will go, he will be a kingmaker. The person Gachagua will say, Central, people of Central will follow to, will be behind this person. Let me tell you, all the vote, 80 million from Central Region, from Nakuru, from Laikipia, from Kiambu, from Murang'a, from Nyeri, from Embu, from Kirinyaga, from Meru, from Nairobi. I'm counting all. From Machakos, from Makueni, from Mwingi, from Kajiado. Those are 11 counties. I have, that is 13. Plus the part of coast. Part of coast region. And in the Rift Valley, I'm telling you, this man will make a difference in 2027. Mark this, whether you like it or don't like it. I'm telling you, like a man of God.
Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja.
Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu? Nimeona Duale akiunganisha Waria. Sisi tukiungana, kwa nini wanakasirika? Sisi tangu tujue umuhimu ya kuungana, hatujatoka nje ya serikali. Kuna watu wengine wa hapa kwetu wanatutisha sisi ati tukiungana tutatoka nje ya serikali. Sisi tunaungana ndio tukae ndani ya serikali kesho, kesho kutwa na miaka ijao. Na wale wanataka tusiungane, wanataka kutenga sisi nje ya serikali. Na sisi lazima tuungane ndio tukue na nguvu ya kuongea na rais na kukata keti ya Kenya ifike hapa. Tumekubaliana? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu, niunganishe kila mtu tukue kitu kimoja. Sasa wananipiga mimi ati niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia, na mimi si mjinga. Wasifikirie mimi ni mjinga. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukampiga, tukamdharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Eh? Hii vita yote mnaona, hii vita yote mnaona, ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa?
Ma-Gen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma-Gen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana ma-Gen Z?